Hmm?
Kuhusu nini?
No, tuliongea mimi na wewe kwamba press yangu ni tarehe 11, huyu mwanamke itafanyika tarehe 18, anafanya nini hapa?
Kuhusu nini? Sasa hii ni kazi.
No, it's like uni disrespect. Umeshanielewa? Mimi nimekuja kwenye media, umeniambia tarehe 11 ni issue yangu.
Hii ni kazi.
Huyu anakuja kufanya nini?
Hii ni kazi. Sawa?
Tumeongea, umeniambia tarehe 18 anafanya press yake na watu wake.
Ndio. Ndio.
11 ni ya kwangu. Si ndio?
Medi, ndio sawa, hii ni
11 si ya kwangu? Sasa kwa nini anakuja kuchukua attention yangu na mimi ndo nimeanza kuongea?
sio anakuja kutoa attention.
No, Boss Malisa, you're not serious.
Nisikize. Nisikize, no, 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 no.
Kwa sababu mimi hata tukuongea hivi na hatujakubaliana hivi.
Huyu ilikuwaje tarehe 18?
Kwenda mimi hata
Mimi sina maelewano na huyu mwanamke, anakuja kufanya nini?
No, sikiza, Lulu, Lulu, please, Lulu.
No, seriously. Huyu anakuja kufanya nini? Maana yake ni kwamba kunikosea mimi heshima, kwamba mimi sina maana kuwepo hapo. Nilimwambia Lulu sina maelewano naye tangu tuna shoot, si ndio? Siwezi kufanya naye press pamoja. Yeye akaniambia Lulu atafanya tarehe 18, mimi nitafanya tarehe 11. Sasa hapa mimi anakuja kunidhalilisha. Ah.
Please, calm down. Akutukani tena.
Mimi na mambo ya kike sawa, na mambo ya kike kwa sababu nimezaliwa na mwanamke.
Basi. No, no, no. Please, please.
Wewe vipi Joyce Wowo?
Please. Please, please.
Samahani.
Lulu, naomba ndugu waandishi wa habari, samanini sana. Naomba hichi kilichotokea kisiruke. Please, naombeni sana kisiruke. Najua tumewakwaza. Hii ni kitu ambacho kilitokea toka kwenye, walianza ugomvi wao wenyewe huko kwenye set wakiwa na rekodi hii tamthilia. Tulijaribu kusuluhisha, lakini tulishangaa tu tukaona kwenye mitandao. Kwa hiyo mi naomba mlichokiona hapa kiishie hapa, kisiende hewani, na tutajaribu kuwasuluhisha, tunaendelea kuwasuluhisha kwa sababu tunapenda wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo mi naomba Lulu na Hemedi hamtaongea, tu focus na kile ambacho kimetuleta hapa. Ndugu waandishi wa habari, hii kama alivyosema director ni tamthilia ambayo ni kali sana, ni nzuri sana. Kama Hemedi alivyozungumza, yeye ameplay part ya kuwa kama Simon, lakini akiwa ni gospel singer, naona ambaye ana act kama main character. Lakini Lulu Diva ambaye kwa jina la kwenye movie anaitwa Belinda, yeye pia ameact kwenye character, anatoka kwenye familia ambayo kama anataka kulipiza kisasi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kila mtu anatarajia, anatamani aone sehemu ameplay. Tunaenda kuizindua rasmi tarehe 18 Jumatatu ijayo. Episode ya kwanza itaruka kupitia ST Swahili Plus na itaruka saa 2:45 usiku. Watu walipie visumbuzi vyao mapema, walipie vingamuzi vyao mapema, kwa sababu itakuwa inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku kupitia ST Swahili Plus. Jumatatu ijayo tarehe 18 tuna premiere kwa pamoja, tunawaalika wateja wetu pamoja na washabiki wa ma celebrity ambao wako hapa, wasanii wako hapa, tutawapa invitation, tunafanyia pale Serena. Kwa hiyo tutawajumuisha pamoja, wote watashiriki kama mlivyowaona hapa, wote watakuwepo katika hiyo uzinduzi ambao utakuwa pale Serena tarehe 18. Kwa hiyo msikose kuangalia kupitia kwenye TV. Wale ambao hawataweza kufika, basi mtaangalia kupitia TV ambayo itaruka live au episode ya kwanza kupitia ST Swahili Plus ambayo inapatikana kwenye dekoda zote mbili ya dish na antena. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, niwaambie kwamba haya yaliyotokea hapa ni ya kwao binafsi kwenye mitandao yao ya kijamii, havihusiani na kazi yetu. Na tarehe 18 tutakuwa nao wote.
Siwezi kuwepo tarehe 18 boss, samahani sana. Nakuheshimu, siwezi kuwepo tarehe 18.
No, tarehe 18 wote tutakuwepo kama mkataba unavyosema. Tutakuwepo tarehe.
Boss Malisa, nakuheshimu sawa? Na umesema hii haiendi kwenye media, si ndio? Si umeshawaambia waandishi?
Ndio.
Mimi siwezi kuwepo tarehe 18. Kwa sababu siku yangu ambayo tulikubaliana ni leo, na nilikwambia nimefanya msimu wa kwanza, huyu manzi tumezinguana, na kufanya kazi na mtu ambaye una kinyongo naye manake nini? Huwezi kucheza na mtu ambaye una kinyongo naye, manake lazima mtaharibu kazi.
Hemedi, Hemedi,
Na nikakwambia meneja wangu alikucheki, naomba niongee boss. Meneja wangu akakwambia kabisa kwamba tuko tayari sawa, tuko tayari kurudisha pesa yenu, lakini sio mimi kuendelea na Lulu.
tuko na vyombo vya habari.
It's either Lulu atoke au mimi niendelee.
Yaani wewe ndio
Kama
Tuko na vyombo vya
utatoka.
wewe unaona tarehe
habari.
Wewe Hemedi ndio utatoka.
18 wewe kama
Hemedi wewe ndio utatoka. Yaani kutoka wewe ndio utatoka.
Tuko na vyombo vya habari.
wewe vipi?
Yaani wewe ndio utatoka. Hatukutaki.
Wewe unaigiza nini kwani?
Ah, wewe mnyamaza.
Sikia, mzee Chilo, nakuheshimu, naomba nitoke. Samani, mimi nafikiri meneja wangu alikutumia email akakwambia
Mwarabu akuchosha.
Ndio.
tuko tayari kurudisha pesa yenu kama huyu anaendelea, kwa sababu siwezi kuwa comfortable kufanya naye kazi. Tarehe 18 mtakuwa wenyewe. Samahani, samahani.
Nenda, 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 nenda.
Naomba samahani. Sorry. Sorry, maybe this is not for me. Sorry. I'm too big for this shit. Unaanza kuigiza wewe unanyonya, ukuletea dharau hapa.
Ndio maana nikasema babu yangu.
Basi, sawa,
Kwani sijasema
Mimi siwezi kuwa babu kwako.
sawa, sawa.
Hemedi?
Kaa simama na mimi akuone nani babu.
We vipi? We nenda.
Sawa, basi,
Simama mimi na wewe tuone nani mzee. Simgusi mimi. Sipigi wanawake.
Hemedi, naomba utoke nje, naomba utoke nje.
Sipigi wanawake. Nipite wapi?
Naomba utoke, pita, pita nje.
Nipite wapi?
Apita.
Fungu wangu gari.
Please, naomba calm down, sawa.
Mimi siwezi bosi Malisa.
Fungu wangu gari wapi?
Hii kwanza ni
Fungu wangu gari wapi?
Naomba uongee.
kuharibiana, kuto kuheshimiana.
Sikiliza, naomba njoo kae hapo ongee.
Mimi siwezi. Mimi sina chochote cha kuongea bosi Malisa.
Naomba uongee, malizia.
Siwezi kuongea chochote. Hii ni very disrespect.
Naomba uongee ukarakta wako.
Kwa sababu tulichoongea na tulichokuja kukubaliana, nilichokuja kukiona hapa ni vitu viwili tofauti. Hiyo kwanza ni kuto kuheshimiana na kuto kuelewana katika misingi ya kazi.
Naomba. Sorry ndugu waandishi wa habari. Naomba aongee kidogo, naomba aongee dakika moja tu.
Mimi sina cha kuongea bosi Malisa. Siwezi kuongea chochote kile. Siwezi.
Ongea tu umeplay part gani?
Siko katika mood ya kuongea.
Ongea tu umeplay.
Ongea wengine kwanza. Mimi siwezi kwa sasa.
Wao wameshaongea, wewe ndio tulikuwa umechelewa. Naomba uongee kitu chochote tu, please. Ongelea kazi tu. Ngoja niwaambie. Yao mambo yenu naomba abaki huko huko. Hapa tuko Star Times kama Star Times kwenye kazi. Kwa hiyo naomba usilie, naomba tufanye kazi. Au mambo yenu kwenye mitandao abaki kwenye mitandao tu. Naomba ukae. Naomba ukae uongee. Naomba ukae uongee dakika moja tu. No, usilie, usilie please.
I can't, siwezi.
No.
Unaweza. Tunakuamini.
Ongea tu kuhusu kazi.
Tunakuamini.
Njoo kae hapa. Okay.
Maji ya
Fine.
Take it easy, okay?
Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyokubaliana, naomba hichi kitu kisiende kabisa. Calm down.
Talk, okay? Confidently.
Siwezi.
Chochote tu, ongea tu kidogo. Calm down, alafu ngoja apate nani kidogo. Ngoja apumue kidogo.
Gani mi na Hemedi tumezinguana na yeye ndo amenianza mimi. Mi sina shida na yeye. Na hii shida imeanza toka tuko seti. Na hata kabla sijafika hapa nilishaongea na bosi Malisa toka jana. Wananiambia kuhusiana na kuja kufanya press. Nikauliza kwamba kama Hemedi atakuwepo, akaniambia kwamba hawezi kuwepo, nitakuwepo mwenyewe na watu wengine.
Kwa hiyo hata yeye kuwepo hapa imenikata, imenifanya nimejisikia vibaya. Nitamani, nilikuwa nina shauku kubwa ya kuongelea kazi ambayo nimeifanya kwa sababu nimeifanya katika uwezo wa hali ya juu na nimefanya kitu kizuri na na imani watu watakipenda. Sema tu vilivyotokea ndo vimenikwaza, nashindwa hata kuongea sana. Nitaongea tu kwa uchache. Nice to Meet You ni project nzuri ambayo itaenda kuruka kwenye Star Times, channel ya Star Times, na tutaanza kuanzia Jumatatu inayokuja ambayo ndio itakuwa tarehe ngapi?
18.
18. Yes, itaonyeshwa kuanzia tarehe 18 na itakuwa inaonekana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni kazi nzuri na inaenda kuonyesha utofauti. Karakta yangu niliyocheza ni kama Beli. Ni msichana wa tofauti sana, ni msichana wa kileo, ana mambo mengi, lakini nadhani mtaenda kuipenda na mtajifunza vitu vingi. Asanteni.
Basi ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia tu, nahisi hakutakuwa na maswali na majibu leo. Wacha tumalizie hivyo. Kubwa lililotuleta hapa kama mlivyosikia kutoka kwa ma actor na actress wenyewe, kwa ukubwa zaidi Nice to Meet You, narudia tena, itaanza tarehe 18 ambayo Jumatatu ijayo, itakuwa ikiruka kupitia ST Swahili Plus channel inayopatikana kwenye visimbuzi vyote viwili kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Lakini hili lililotokea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.